Siku tunazidi kufanikiwa na Mungu ana bless. Kwa hiyo tunazidi kumuomba hata kesho yetu iwe nzuri zaidi ya leo. Yeah.
Hapo hapo kwenye mafanikio actually kuna ups and down, na moja kati ya kitu pia ambacho kimeshtua mashabiki wako wengi sana, lakini pia nikiwa mimi hapa mmoja wapo, ni baada ya kusikia ile taarifa kwamba DJ Mushizo design kama ameenda jela baada ya kulawiti mtoto na mambo kama hayo. Ile actually nilivyosikia kwanza mimi ilinitengenezea nikajikuta mnyonge, nikaanza kufuatilia kwenye page yako haraka haraka umepost kitu gani, nikaona kimya. Baadaye nikaona story kama zinaenda viral, lakini pale nilipopitia kwenye comment, baadaye ndo akili kaniambia kwamba huyu bana huenda DJ Mushizo mwingine. Ile ulivyoipokea kwa upande wako ilikujaje? Yaani ulijisikiaje kusikia taarifa nzito kama hiyo?
Kiukweli mimi nilipokea kwa ubaya. Yaani sikuipokea kikawaida kwa sababu unajua hiyo ni taarifa mbaya, umeona? Na hamna na matatizo hayazoeleki, si unaelewa? Na ukicheki kama mimi sio mtu wa skendo kama hizo, sina matatizo kama hayo. Mimi sijawahi kupelekwa polisi kwa kesi yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu, na haiwezi, namuomba Mwenyezi Mungu isije ikatokea kwa sababu mimi ni kijana, au sio? Na mimi napinga vikali matukio kama hayo, sijui watoto, sijui mambo gani. Mimi siwezi kuhusika na tatizo kama hilo, lakini ni watu tu ambao wameamua tu kutumia jina langu kulichafua, na mimi kiukweli sijapendezwa nayo hata kidogo, na hii sio sawa, sio sawa kwangu au kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu ni mbaya. Mtu unapambana miaka kibao, unapambana unajitafutia riziki kupitia jina lako, unajitengenezea brand, alafu leo hii mtu tu anaongea kwa dakika 2. Ili jambo siwezi nikalifumbia macho, naomba Mwenyezi Mungu anipambanie. Yes.
Kuna hatua labda ambazo umeanza kuzifanya baada ya kama hicho kitu kutokea, labda kuongea na uongozi wako, management, kwa sababu na watu ambao wanakusimamia pia. Kuna hatua ambazo umezifanya za awali?
Yes, hatua nishazifanya kwa sababu kama cha kwanza mpaka sasa hivi kesi jambo hili tushaanza kulipeleka BASATA. Kwa hiyo walezi wetu wale watatupa mrejesho na watakavyotuambia itakavyokuwa sisi tutawarudia, kwa sababu unajua sisi mimi nimejiandikisha kwenye chama chetu iko cha BASATA. Kwa hiyo siwezi tu nikaanzia wapi, lazima nianzie kwanza kwa wazee wetu, kwa sababu hata msanii ukikosea nyimbo ikiwa na matusi haipo sawa utaitwa, si ndio? Yeah, kwa hiyo lazima na mimi nianzie kule kule nijue tunapambania vipi katika jambo baya kama hili, maana sio zuri. Yes.
Kwa watu ambao wanapenda mziki wako na wale fan base ya mashabiki wako, baada ya kusikia zile taarifa, kuna simu ulizipokea labda nyingi za watu?
Simu nyingi sana, nimepokea simu nyingi sana. So mimi tu, yani watu wote wanaonizunguka, bi mkubwa wangu, familia yangu nzima, yani kiukweli sio jambo zuri, mimi nalikemea tena, yani sio zuri kabisa. Haiwezekani mtu kama mtu ana jina lake, muandike jina lake, kila mtu ana jina lake. Kwa nini uandike jina la mtu kwenye jambo la mtu? Kwa sababu huyo ni mtu ambaye ana nia mbaya kabisa. Mimi sijapendezwa kabisa na hilo jambo. Sasa media inakuwaje media kubwa? Mtu kakosa, basi muandike jina lake. Kwa nini utumie jina la mtu maarufu? Kwa kabisa unajua jina la mtu maarufu, kwa sababu katika comment, katika watu wote mtu anapata shida ni mimi, hamna mtu anomjua yule. Umeona? Na mimi sikai Ruangwa, sikai wapi, huyo ni mtu na huyo mtu sasa hivi yupo jela, sio? Umenielewa? Sasa wale watu wanasemaje kwamba eti DJ Mushizo yupo jela, DJ Mushizo yupi wakati Mushizo anamjua ni mimi? Kama afu hawajathibitisha, hawajafanya chochote. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo yani wamekosea sana. Kiukweli mimi sijapendezwa nalo kabisa. Yes, yeah.
Mama alivyokucheki for the first time alikwambia nini, au kuna namna fulani alireact kwa namna gani?
Kiukweli mama yangu alipata taarifa kwa mshtuko, kwa sababu mimi mtoto wake ananijua sijawahi kuwa na tabia kama hizo. Alafu yani sijawahi kuwa na maskendo skendo kama hivyo. Lakini yes, bi wangu ni muelewa na hilo jambo zuri tunalifuatilia kisheria, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Tumalizie sasa Mushizo. Tuangazie kabisa kwenye mziki sasa hivi. Tumeona hapa katikati kama kuna ukimya fulani hivi mzee wangu. Nini kinasababisha ukimya, au kuna namna labda kuna project zipo kabatini zinakuja?
Kama mimi sijawahi kuwa kimya, sababu hata ukitoka tu nje hapo utasikia tu we Mushizo.
Utaua.
Sijawahi kuwa kimya katika hilo, kwa sababu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu ninachokifanya kina mapokezi makubwa. Kwa hiyo watu wazidi kunisupport zaidi, watu pilie mbali hizi tetesi. Mimi sio mtu wa kike, sio mtu wa tetesi. Kwa hiyo ni majambo ambayo mimi si yani, mimi na focus sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo mashabiki zangu muondoe wasi, DJ Mushizo nipo sawa, sina shida na madude anatoka soon. Kwa hiyo mkae tayari, hizo tetesi achaneni nazo, huyo sihusiki na sio mimi. Yes.
Hapo hapo pia kuna watu wakawa wanasema au labda hii ilikuwa imetengenezwa, Mushizo anakuja na comeback mpya kutengeneza attention.
Yeah. Hapana, siwezi kutengeneza attention katika kitu cha kipuzi kama hicho kaka. Siwezi. Na hakuna mtu, ushawahi mtu kafanya katengeneza attention katika kitu kama hicho. Siwezi kutengeneza attention ya kitu kama hicho. Yaani hapana, sijapendezwa nacho. Siwezi. Na mimi sio mtu wa attention kama hizo. Yeah.
Jambo la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako.
Yeah. Kiukweli mimi mashabiki zangu nawapenda, lakini zile zana mlizowekewa kichwani, so zipotezeeni, sio sawa, sio sahihi.
Lakini pia niwaombee mzidi kuendelea kunisupport kwa sababu tunahitaji kufika sehemu. Kwa hiyo huyo ni mtu mwingine, sio mimi. Mimi nawapenda sana, tuendeleeni kusupport machuma, madude mengi yanakuja. Kwa hiyo yes, utawaua.
We Mushizo Pamoja baba.
Baridi mwana.
Yo, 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 it's your boy DJ Mushizo utawaua hapa usio. E bwana, watu wangu wa Morogoro, Ijumaa hii hapa tarehe 28 au sio? DJ Mushizo na timu yangu nzima tutakuwepo hapo ndani ya Dumila Pub.